Taki video milioni 20 ndani nitaonekana chawa. Haiwezekani. Mimi ni kunguni wa Diamond Platnumz.
Sawa, kuna baadhi ya wasanii Baba Levo wanalalamika, wanasema tangu upewe gari kwanza umebadilika sana.
Kuna nini?
Kuvimba unavimba sana, hasa Kitale.
Yes.
Kitale bwana juzi alalamika bwana, anasema Baba Levo tangu alipopewa hiyo gari yake ya milioni 20 basi watu hawapumui.
Mimi niseme wazi, ukiendesha gari na ukiendesha bodaboda lazima kuwe kuna utofauti. Kuna utofauti kidogo. Kwa mfano, mimi nimefunga mle sound kubwa ya karibia milioni 3. Sawa?
Hiyo nasikia ulipewa ofa Baba Levo.
Sawa, lakini ni ya milioni 3.
Haya.
Au sio bana? Ukiwasha sound kubwa, watu muona Baba Levo ni mshamba wa Kigoma, anatembea anauliza mziki mkubwa na kila kitu. Sasa huo mziki mkubwa niliufunga mle ndani, wa nini? Nisiuwashe. Napiga nyimbo zangu, nashusha vioo, nikipita sehemu wasikilize mashabiki wangu, wasikilize ngoma.
Juzi Uchebe alikuwa anasema gari yenyewe hailingani thamani kabisa na gari yake.
Mimi kwanza Uchebe hiyo gari hana hata hadhi ya kuifanyia service ya tairi. Uchebe gereji yake ni ya kuungaunga. Sasa mimi siwezi kuweka hiyo gari, inapelekwa kama ni Toyota, ni Toyota pale pale itafanywa service na Toyota.
Lakini mfanyakazi wa bosi wako huyo
Sija kaniwekea chumvi nani? Kashafukuzwa kazi Uchebe sasa hivi anazurula huko, yuko vunja bei huku, wameshamvuruga. Sijui amerogwa.
umemfukuza kwa kipi?
Naona labda alirogwa, wamemtupia majini Shishi Gang. Uchebe kwa kweli huku Wasafi naona washamfukuza.
Au una bifu na Uchebe?
Sina bifu na Uchebe, ni jamaa yangu. Lakini nyie simuona yuko na vunja bei sasa hivi. So kwa all in all,
Baba Levo, swala mwisho, tegemee kukuona kwenye Cheka Tu.
nimeongea nao kama waliniambia, nimewambia nimewapa kiasi changu cha kulipwa kuchekesha. So bwana, kwa sababu kuna Baba Levo, kuna Clayton, afu kuna Tom Paul.
Kuna kitenge pia pale.
So bana, so nimewaambia Cheka Tu kama nimewapa kiasi cha fedha ambacho nakitaka, kama watalipa taperform kwenye Cheka Tu. So kwa sababu pia Wasafi, Cheka Tu kama mjui Diamond sasa hivi, yes, ndo anaishikilia.
Amewekeza.
So nimemwambia Diamond, uliniambia kama bana sitakuwa nafanya show za bure, au sio bana, na kiasi changu cha fedha uliniambia niwe nataja kiasi hichi. Naomba mnilipe ili nichekeshe Cheka Tu, na naamini kwamba tafunika wale wachekeshaji wa pale.
Sawa.
Nitahakikisha tu hawatanuna.
Sawa, moja kati ya character ambaye yuko mule naye pia ni mshiriki, naye mchekeshaji wa Cheka Tu, anasema hataki kumuona Baba Levo huko.
Nani?
Kitenge anasema bora uendelee kuwa chawa.
Kitenge ni nani?
Comedian mmoja hivi.
Kitenge. Mimi simjui huyo Kitenge. Unajua wewe unamjua Kitenge? Mimi namjua Maulid Kitenge au sio bana, mtangazaji wa Wasafi. Au kwa kifupi ni kwamba kuhusiana na swala la kuchekesha, mimi najua nikifika pale jukwani nitaenda kupiga stori zangu, watu watacheka wenyewe, kwa sababu mimi sio mchekeshaji kwa sababu Baba Levo ndio mchekeshaji. Hapana. Mimi napiga stori, kama utacheka utacheka, ukinuna unune, mali nishalipwa hela zangu, nashuka najiondokea zangu. That is. So mambo ya huyo Kitenge nani mimi sijai kumsikia. Na wewe una kamtindo kakusingiziaga watu sana, maswali ya kwako mwenyewe unakuja kusingizia watu.
Video lini?
Video ya Diamond, video tulikuwa tunajadiliana jana na Diamond Platnumz. Kwa nimeona kama pia ananichelewesha baada ya kuwa anaongeza vitu kila siku, anaongeza vitu kila siku. Japokuwa yeye lengo lake ni kuifanya video iwe bora, au sio bana? Lakini na mimi naona target yangu kama nataka kupotea. So nimemwambia wiki hii, au sio bana,
Kwani video si ishaeditiwa Baba Levo?
kuna vitu ameongeza Diamond.
Mnazidi kushuti tena?
Yes, tumeshuti vitu vingine, vipande vingine kwa ajili ya kuongezea. So nimemwambia wiki hii atake asitake naachia video, kwa sababu muda wangu ndio huu, natakiwa niachie kabla tarehe 30, ili nikifika tarehe 30 watu washusha liwe liko kwenye vichwa vya watu.
Au unaogopa kufunikwa na mambo yanayoendelea mitandaoni?
Ya nani? Mambo gani?
Vitu vingi tu.
Hamna, mimi nikiweka vya kwangu vinaenda kufunika hivyo vingine ambavyo vimeshatoka. Kwa sababu mimi ni master, yeah.
Na pia vipi kuhusu kolabo kutoka kimataifa?
Nimemwambia Diamond aniunganishe na wasanii wa South Africa na wasanii wa Nigeria. Yaani unajua kila kitu namsukumizia Diamond kwa sababu yeye ndo ana kila kitu. So mpaka imefikia hatua inaonekana wanasema Baba Levo una matumizi mabaya ya Diamond Platnumz, lakini sio matumizi mabaya ya Diamond Platnumz, ni kwa sababu uko naye na lazima umtumie, au sio bwana, ili kuweza kujisogeza, kwa sababu yeye ndo ana kila kitu. Sasa unasema eti mimi mwenyewe siwezi. Sasa mimi hawa kina Gaspar nawajulia wapi? Wewe nao unakuwaga ni mtata nawe. Umeona bwana? Mimi wakina Gaspar, yeye wakina Gaspar wanachati nao na kila kitu. Wanamtumia ma message wakina Maria Kelly, hajibu Diamond. Ni mtata. Umeona bwana? Maria Kelly anaangalia tu hata hivyo.
Sasa una plani kufanya kolabo na msanii gani mkubwa kule?
Yaani Diamond aniletee yoyote, mradi anatoka Nigeria, hata kama ni underground wa huko. Hiyo itakuwa ni international collab.
Hiyo ndio kweli. Msanii kutoka Nigeria, kutoka South Africa, hata kama atakuwa ni msanii mchanga wa huko underground. Mimi namtaka iwe niwe nimemaliza hiyo international. Kwa sababu Sho Madjozi ni msanii mkubwa sana, namtaka na magoma ambayo tunaendana nayo.
Hata Sho Madjozi fresh.
So all in all mtasikia vitu vingi jamani. Msitaki
Baba Levo, uliplani kutoa diss track kwa ajili ya Harmonize, diss track ukauahirisha.
yeah. Nimeamua kuachana na stories za kumzungumzia Harmonize.
Bado upo kutoa hiyo diss track?
Nimeamua kuachana na stories za kumzungumzia Harmonize kwa sababu anafanya mambo yake na mimi nafanya mambo yangu. So kila siku Harmonize, Harmonize wa nini?
Kwa sasa hivi we good.
Nani?
Wewe na Harmonize.
Mimi sinaga matatizo naye. Kwani mimi kuna mtu alishakwambia eti mimi nimeshagombana na Harmonize? Ushaisikia?
Na tunaisubiri uitoe.
Ushaisikia sasa?
Tunasubiri uitoe.
Sitoi chochote.
Kwa nini uitoe?
Sitoi wala sitaki kumzungumzia Harmonize. Tuzungumzie ni mambo yanayotuhusu, ya tumewasha mziki wangu na nini. Mbona mnapenda kuingiza vitu vya mambo ya magomvi jamani?
Lakini wewe mwenyewe uitoe.
Nitaitoa. Maana unazidi.
Chawa Pro Max.
Yeah, ndo mimi.
Januari ngumu hii, watoto ada na nini, naona leta watoto wako.
Wameshalipiwa wote na Diamond, watoto wako shule wanasoma Tusime. Tumelipa ada watoto watatu karibia milioni 9 na kitu.
Kila mtoto milioni 3.
Amechangia Diamond Platnumz na zingine nimetumia kwenye mshahara wangu na matangazo yangu. Nafanya kazi na Biko, nafanya kazi na GSM, nafanya kazi na Silent Ocean. Madili ni mengi ukiwa karibu na Diamond, yani ni hela tu.
Baba Levo,
Sasa hivi hata nikifa msiba wangu utaongezeka watu.
unafikiri kwa nini umekuja kufanya kazi Wasafi? Umekuwa karibu sana na Mondi, tunaona gari, lakini pia watoto kama hivyo, ada. Unafikiri nini ambacho special unacho
Ni kujiongeza, ni kujiongeza ndugu yangu. Unapokuwa umepewa nafasi unajiongeza, unasogea karibu na tajiri. Tajiri akionyesha upendo kwako unachukua hiyo na wewe unamng'ang'ania tajiri, unayumba naye. Kwa sasa hivi Diamond anaendesha karibia nusu ya maisha yangu, namtegemea yeye kwa ajili ya kusupport. Kuna muda nafikia tu naona ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz. Yeah, kwa sababu yeah.
Baba Levo pale Yanga unafanya kazi gani? Yanga pale kwa GSM.
Nini? Mimi Yanga mimi ni shabiki. Mi GSM tunatangaza GSM Malls ambao Arusha, Dodoma, wapi wapi wapi. Lakini kupitia Yanga mimi ni shabiki, mimi ni kiherehere wa Yanga. Na hiyo nimepewa jina hilo na Harris mwenyewe kwamba bwana wewe utakuwa ni kiherehere, na mimi nimepokea kwa sababu kiherehere ni cheo kikubwa sana gerezani. So kiherehere gerezani ndio wale ambao wanachapaga wafungwa kwenye kulima, wanakaga nyuma wanakutia stiki. Kwa hiyo ukipewa kiherehere gerezani unasema nashukuru Mungu, jela unaiona kidogo ina unafuu.
Sawa, ujio wa usemaji wenu pale katika klabu ya Yanga umeongeza.
Sitaki mambo ya kunanili kusema mambo ya msemaji. Mimi ni kiherehere. Wala usije ukaniambia eti Yanga namba 5 ya Yanga ni nani? Mimi ni kocha. Unaniambia unauliza maswali ya kocha mimi.
Unazungumziaje ubingwa wa Mapinduzi Cup?
Hiyo sasa ndio hiyo unataka kuniambia. Mapinduzi Cup tulisema tutachukua na tuliweka hela. Mimi niliweka hela zaidi ya milioni 20. Kama kuna mtu anaweza kupinga kama hatuchukui, asoba na aje tuweke hela, hakuonekana mtu. Lakini pia tunaenda kukutana na Simba soon. Tukikutana nao, yoyote ambaye yuko tayari kuweka fedha yoyote aje tuweke naye fedha, kwa sababu hatuwezi kuwa tunashabikia bure. Hata Manara nimesema Manara
Manara wewe ulisema mwekeane kichwa.
tuwekeane roho roho tununue upanga mpya, lakini ilishindikana.
Kichwa.
Basi aweke hela ili hata kama wakati akifungwa asikie maumivu ya kufungwa timu na asikie maumivu ya hela zake zimeenda na maji.
Aliyekataa nani?
Kwa sababu sisi wengine sisi ni watu wa kubeti. Watu wa kubeti, twende tukaweka, hata kama ikiwezekana tuweke pale Biko Sport, tuweke hela tuone nini kitatokea.
Sawa, neno la mwisho kwa msemaji wa Simba.
Msemaji wa Simba Manara atulie, kwa sababu this time hana ujanja tena kuweza kutupokonya ubingwa. Huu ubingwa ni wa kwetu. Yanga tunachukua ubingwa na nimeshatengeneza wimbo unahusiana na Yanga au sio bana,
Lini hiyo tunatoa?
najipanga kwa ajili nikishaachia tu video yangu nilitoa hilo la Yanga. Naipenda sana Yanga, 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 chama la wana Yanga, Yanga.
Itazidi la Diamond.
Diamond aniwezi. Unajua Diamond kwenye hapo kwenye hizo sections za popo kamla popo aniwezagi. Utulii. Bwana poa basi. Kwele.